Bukoba.
Na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana na ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama ametoa wito kwa wakulima na wakazi wa mkoa wa Kusini Unguja kutunza miundombinu ya barabara ili kusafirisha mazao yao hadi sokoni kwa urahisi zaidi. Akizungumza na wakulima wa nyanya na ndimu wa mkoa huo, Waziri Mhagama amesema serikali imetumia kiasi cha shilingi bilioni 18 kujenga miundombinu ya barabara zinazopita katika mashamba ili kurahisisha usafirishaji wa mazao. Taarifa zaidi na Swaumu Mavura.
Ziara ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu Jenista Mhagama katika mkoa wa Kusini Unguja na Kaskazini Unguja kukagua miradi ya MIVAF inayotekelezwa na ofisi ya waziri mkuu ukiwemo ujenzi wa soko na barabara. Akizungumza na wakulima mkoani humo, Waziri Mhagama amewataka wakulima hao kutunza miundombinu ya barabara ili kuwarahisishia usafirishaji wa mazao na kuongeza thamani ya mazao hayo yafikapo sokoni.
Itunzwe kusudi viweze kukaa kwa muda mrefu. Na kukaa kwa muda mrefu ina maana kwamba wawekezaji wazalendo kama huyu bwana atakuwepo yeye, atakuja mwingine atalima matikiti maji, atakuja mwingine atalima matango, atakuja mwingine atalima maboga. Mwisho wa siku tunaua sasa, tunaongeza mazao yetu na tunatengeneza mfumo ambao utawafanya watu wa nje wasituletee sana bidhaa zao ndani, wakafaidika na masoko tuliyoyatengeneza wenyewe, lakini sisi wenyewe ndio tutatengeneza masoko yetu ya ndani na kukuza bidhaa zetu ndani na kuziongezea thamani na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Mohamed Ahmada ni naibu waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi, ameahidi kusimamia utunzaji wa miundombinu hiyo, huku wakulima hao wakishukuru ofisi ya waziri mkuu kwa kuwajengea miundombinu.
Kwa hiyo tumelipokea hili na sisi tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya makabidhiano ili tuendelee kuzitunza barabara kwa ajili ya vizazi vya sasa hivi na vijavyo na ziwe bandari endelevu. Asante mheshimiwa.
Na bila barabara mambo hayawezekani.
Na ilikuwa ni gharama sana kuyatoa mazao.
Sasa haiwezekani. Kwa sababu kila kitu inatakiwa gari ilete. Sasa vifaa kama hivi gari haifiki, kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo jambo la kushukuru.
Mradi wa MIVAF unatekelezwa chini ya ofisi ya waziri mkuu kwa lengo la kuwasaidia wakulima kujikwamua katika umasikini. Saumu Mavura, TBC, Zanzibar.
Taarifa yake Saumu Mavura ndiyo inatukamilishia taarifa ya habari. Hii ni Jambo Tanzania.